Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unaendelea kutega sikio lako kusikiliza habari ya ujumbe huu wa siku ya leo. Hii ni sauti ya mtu aliyaye nyikani. Kwa wewe ambao unaendelea kutufuatilia na kwa namna moja ama nyingine, kuna sehemu kubwa kwenye maisha yako, kuna kitu ambacho umekibadilisha ama umebadili mwenendo au umebadili tabia ambayo ulikuwa ukienenda hapo mwanzo, basi ni neema kubwa ya Mungu pia kwamba Mungu ni Mungu wa kusema na watu wake na kuzungumza na watu wake. Hivyo kwa siku nyingine tena na kwa majira mengine tena na kwa saa nyingine tena, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ameweza tena kunipa ujumbe kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wetu, ambao umebeba kichwa cha somo kinachosema ujumbe kwa wenye ukimwi duniani. Pale unapoamini ARV kama kinga, unamaanisha ndio Mungu wako au sanamu yako. Kwa hiyo ujumbe huu ambao nimeweza kupewa kwa siku ya leo, Mungu hajanipa kwa bahati mbaya. Tunaweza tukaona kabla ya kukupa ujumbe huu tayari kuna ujumbe mwingine alishaweza kuunipa na nikaweza kuufikisha katika mtandao wa kijamii. Kwa hiyo nimepewa ujumbe huu tena kwa mara nyingine. Hii ni mara ya pili nikipewa ujumbe. Kwa ujumbe huu ambao leo umebeba kichwa kinachosema kwamba ujumbe kwa wenye ukimwi duniani, pale mnapoamini ARV kama kinga, unamaanisha ndio Mungu wako ama sanamu yako. Kwamba pale ambapo sasa unafikia hatua unaamini ile dawa ambayo mnaambiwa ni kinga, moja kwa moja mnaelezewa kwamba inaenda kuongeza nguvu katika upotezaji wa hali halisi ya magonjwa nyemelezi yanapokuwa yakishambulia seli zako. Moja kwa moja unapokuwa umediriki kuamini kitu kama hichi, moja kwa moja umekifanya kama ni Mungu wako, na mbili, umekifanya kama ndiyo sanamu yako, kwamba kila asubuhi, kila majira lazima ukiendee. Kama vile sisi Wakristo tulivyo na tabia ya kuhakikisha kila wakati tunaenda mbele za Bwana tukimuomba Mungu katika mahitaji yetu ya kila siku. Kwa hiyo nimepewa ujumbe huu tena kwa mara nyingine, na kwa ujumbe wa kile kichwa cha kwanza, ujumbe uliokuwa umebeba kichwa cha kwanza, ujumbe uliokuwa umebeba kichwa cha kwanza ule ambao nilikuwa nimepewa mara ya kwanza. Ujumbe huo pia niliweza kuufikisha kwenye mtandao wa kijamii kwa wewe ambao uliusikiliza ama kwa wewe ambaye unaweza ukapata ujumbe huu siku ya leo. Ujumbe ule wa kwanza ulikuwa umebeba kichwa cha somo kinachosema ni habari njema kwa wenye ukimwi duniani. Na hapo tuliweza kuelezea kwamba habari hii njema kwa wenye ukimwi wote duniani, ikimaanisha kwamba Mungu akiwa anataka kutenda jambo pale watu wanapokaa katika utumwa kwa miaka mingi. Tunaona kwamba wana wa Israeli walipokaa utumwani, Mungu akaamua kumuinua Musa mtumishi wake, ili kwa makusudio kwamba pale wana wa Israeli walipokuwa wamekaa utumwani, ilifikia wakati wakalia. Kwa kuna watu ambao wanapitia magonjwa haya, kuna watoto wachanga, kuna watoto wadogo, kuna wazee, kuna mabinti, kuna vijana, kuna viongozi. Haijalishi kwamba ni kwa kilio gani, ama umeenda kwa Mungu kumlilia, au katika kitanda chako unafika wakati umemaliza shughuli zako, ukifika pale mawazo yanakujia, yanakuumbia, mawazo mengine yanaumbika ndani yako, unajikuta ukirudi katika hali ya kilio. Basi Mungu akasema, nimesikia kilio cha wana wa Israeli alipokuwa ameongea na mtumishi wake Musa alipomtokea kama kichaka kinachowaka, akaambia, nimesikia kilio cha watu wangu. Kwa hiyo Mungu akishaona kilio kimekuwa kikubwa, kama watu wenye ukimwi kilio chao ni kikubwa mbele za Bwana, Mungu akanipa habari njema kwa watu ambao wamejikuta wanalia, akisema kwamba ni wewe ndio utakayetamka jambo kwa ajili ya watu hawa ili shida yao ipate kuondoka. Na Musa tunaona ndio aliyeambiwa, wewe ndio utakayeenda kusema na Farao, kuambia watu waachie watu wangu. Hata ugonjwa ambao umekunang'ania kama ukimwi ni sehemu ya kama mfano wa Farao, ni kitu ambacho kimenang'ana kwenye mwili wako.
Umejaribu kwa namna zote kutafuta ni jinsi gani nitoke katika ugonjwa huu. Unaishi katika hali ya matumaini kwa kutumia hizi dawa zinaitwa ARV, ambao unajikuta unaiamini kuliko kumwamini ule mtumishi wa Mungu aliyewekwa kwa ajili ya kuutangaza kwamba ukimwi kwenye maisha yako umekwisha. Lakini nini kitakupelekea mpaka ili kweli kile ambacho kinatesa maisha yako kama ukimwi kipate kuishi? Ni imani. Ndio maana nimepewa ujumbe kwamba watu wengi wamejikuta wenye ukimwi hapa duniani, wanajikuta badala ya kuamini yale ambayo mtumishi wa Mungu amepewa anene nao. Rudi kwenye ujumbe wa kwanza, utapata message ambayo inakuhusu. Utapata ujumbe kutoka kwa Mungu, anasema alaaniwe mtu yule aitegemee ARV, halafu moyoni mwake amemwacha Mungu na kuona kama ARV ni kinga kwake. Kwa unaacha kuamini yule aliyeinuliwa na Mungu kwa ajili ya kusema ili utoke kwenye shida. Unaendelea kuamini ARV na kuifanya kana kwamba ndio Mungu wako ama ndio sanamu yako. Hivyo wakati tulipoelezea kwa habari ya habari njema, wako wengi sana waliopinga, na wako wengi ambao mwishowe walinipigia simu na kuniambia, mtumishi wa Bwana, nimepata ujumbe na ndugu zangu kadhaa wanao ugonjwa huu. Nikawaambia kile ulichokisikia pale, Mungu alikuwa na makusudio na wewe usikie. Mungu alikuwa na makusudio na wewe upate kusikia, kwa maana imani huja kwa kusikia, na kwa kusikia huja kwa neno la Kristo. Na mimi hapa ninatoa neno la Kristo, kwa maana kwa neno la Mungu mbingu na nchi zilikuweko kwa neno. Kwa hiyo kwa neno la Mungu moja kwa moja mtu aliye na shida ndani yake akisikia habari ya neno la Mungu, moyo wake unainuka, moyo wake unapata faraja, moyo wake unapata tumaini tena. Ndio maana tunaona namna gani ambavyo Mungu katika uumbaji wake alitumia kinywa. Ndio maana ukisoma katika Ezekieli 2 mstari wa 2 unasema aliposema nami roho ikaniingia. Mungu anaposema na wewe kupitia ujumbe huu, we mwenye ukimwi, roho ya uzima ikuingie, roho ya uponyaji ikuingie, roho ya Mungu atendaye kazi ndani yetu. Sisi watumishi tunaponena, Mungu ndio atendaye kazi ndani yetu, na ndiye aliyenipa ujumbe huu ili nikueleze. Lakini ukifikia hatua hauamini, yaani unaamini kitu ambacho moja kwa moja kinakupa kuishi tu kwa matumaini, lakini hakikupi kuishi kwa kuamini kwamba kinamaliza tatizo. Lakini akija mwenye ujumbe wako, akija mwenye suluhu ya tatizo, wengi mnampinga. Kwa mtu yoyote anayepinga kitu chochote ambacho Roho wa Mungu anena kupitia vinywa vya watumishi wake, huyo anaitwa mpinga Kristo. Kwa hiyo umejikuta ni heri uamini waliotengeneza ARV ambao ni mwanadamu kuliko umwamini Mungu anayetenda kazi ndani ya watumishi wake. Kwa maana hata sio Mungu aliyeshuka kuwasaidia wana wa Israeli waliokaa utumwani. Alimtumia mtumishi wake aliyezaliwa, aliye na baba na mama. Alimuweka kwa makusudio ya nyakati ambazo au nyakati au majira fulani yatakapotimia kuwaondoa na kuwatoa wana wa Israeli utumwani. Na leo yamefika majira ambao Mungu amependezwa ili aweze kumsimamisha mtumishi wake kama alivyomtuma mtumishi wake Musa, nenda ukawaambie Farao awaachie watu wangu wakanitumikie. Walikaa katika utumwa. Leo kuna mtu mwingine ni mgonjwa wa ukimwi, Mungu anataka akutumie. Hivyo.
Lazima atumie kinywa cha mwanadamu, maana Mungu ni roho. Ndio maana nimesema kwenye kitabu cha Ezekieli 2:2, aliposema nami, nani aliyesema nawe? Roho wa Mungu atendaye kazi ndani yetu sisi watumishi wa Mungu. Anaposema, anasema kupitia vinywa vya watumishi wake. Na anaposema lazima roho hii kuingie. Na utaona pale anasema aliposema nami roho ikaniingia, ikanisimamisha. Kwa kuna mwingine haijalishi ugonjwa huu ambao ni wa ukimwi umekulaza kitandani, ninapotamka maneno haya na ukaamini kwamba roho wa Mungu anena nawe kupitia kinywa hichi, ukapate kusimama tena, ukapate uzima tena ndani ya mwili wako, ndani ya seli zako, afya ikapate kuimarika, ukapate kuitenda kazi ya Mungu iliyo mbele yako. Ndio maana ndipo Mungu akamwambia Musa mtumishi wake, enenda ukamwambie Farao. Na ukimwi umekaa kwenye maisha yako, we dada unayenisikiliza, mama unayenisikiliza, hata mtoto unayesikiliza, mzee, kiongozi woyote, umekaa ndani ya maisha yako kwa miaka mingi sana, na umeitumainia ARV, umeiamini ARV kuliko kuamini maneno ya Mungu. Kwa maana hata Mungu aliumba mbingu na nchi kwa kupitia maneno ya kinywa chake. Akasema iwe anga, ikawa. Na kwa kupitia kinywa hichi ambacho Mungu anakitumia likaumbike jambo jipya kwenye maisha yako wewe unayeugua ugonjwa huu wa ukimwi. Likaumbike jambo jipya, ukafikirie upya, ukawaze upya kwamba kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu atendaye kazi ndani ya watumishi wake inawezekana. Kwa hiyo wakati unapokuwa unaweweseka, wakati unapotumainia ARV, amisha imani yako kwenye ARV. Amini maneno ya Mungu anenayo nawe leo kupitia kinywa hichi. Maana umeitumainia, umeifanya ARV kama ni sehemu ya maisha yako. Hujamfanya Mungu awe sehemu ya maisha yako, akipigania maisha yako. Umeiona ARV kama ni sehemu ya kupigania maisha yako, na umeifanya ulipoiweka ndani ni kama sehemu ya mtu ambaye anayeabudu sanamu, ambao kila wakati unaiendea kuiinamia. Na ndivyo unavyoiendea ARV kwa wanaomeza dawa hizi. Imekuwa kama sanamu yako, na moyoni mwako umemwacha Mungu. Hata unapopewa ujumbe huu unaona kana kwamba ni watu wanaotafuta kiki, ni watu walio na shida. Ndugu yangu, Mungu ndo ana shida na maisha yako. Mungu anataka akusaidie. Mungu anataka akutoe kwenye utumwa wa kumeza dawa za ARV kila kukicha. Unazikuta unazimeza. Lakini ungekuwa umelishika neno hili, maana aliposema nami roho ikaniingia. Roho gani? Roho wa Mungu aliye hai, Roho wa Mungu aliye na uzima. Kwa maana anasema mimi ndio huo uzima. Kwa ikiwa Mungu yeye ndio uzima, akisema na yeye na wewe unayenisikiliza kupitia maneno yake, lakini kupitia kinywa hichi, basi uzima ukaingie ndani yako katika jina la Yesu. Wakati huo ninapoendelea kuongea na wewe ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ninapata kitu ambacho kwenye maisha yako umejikuta ukiamini vitu ambavyo ni vya muda tu, ambao vinakuimarisha afya yako kwa muda tu. Lakini yupo huyu Yesu ambaye yeye anasema na wewe kupitia kinywa hichi kwamba uzima unakaa kwake.
Uponyaji unatoka kwake. Watatafuta wagunduzi wengi, wataibuka watu wengi kusema nimeoteshwa, nimeonyeshwa dawa, nimeonyeshwa nini. Watawapotosha. Lakini Mungu anataka uamini kwa kupitia kile anachonena kupitia kinywa chake. Kwa utapoteza fedha nyingi kwa kudanganywa kwamba imetokea mtu amepata kikombe cha dawa, ametengeneza dawa ya mitishamba. Unapotoshwa kwa sababu wanadamu badala waamini pasipo kuona, ni mpaka waone. Umekuwa Tomaso ambao Yesu alipofufuka waziwazi akaona siwezi tu kuamini kwa maneno ya kinywa chake, mpaka akataka kumgusa aone na zile alama. Kwa hiyo mpaka na wewe uguse kikombe uone kikombe, uone mitishamba unaletewa unakunywa, basi ndio uamini kwamba uzima ndio umeingia. Maandiko yanasemaje kwenye kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza? Ukisoma hapa Waebrania 11, Waebrania 11 na ule mstari wa kwanza unasema imani. Kisoma hapa utaona nasema basi imani ni kuwa na hakika. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo unatakiwa uamini pasipo kuona. Uamini maneno ya Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wake kwamba umepona, kwamba ile shida imekwisha, na umwamini Mungu kuliko uamini ARV aliyoitengeneza mwanadamu kwa mikono yake. Lakini Mungu anaumba jambo jipya kupitia kinywa cha mtu. Anaumba jambo jipya kwenye maisha yako. Anataka kuumba afya mpya, uzima mpya kwa kupitia kinywa cha mtumishi wake. Kwa hiyo Mungu hatashuka anene na wewe, bali Mungu ni roho na utenda kazi ndani ya watoto wake, utenda kazi ndani ya watumishi wake. Ndio maana maandiko yanasema Mungu utenda kazi pamoja na watumishi wake. Kwa hiyo tunapoachilia uponyaji kupitia mkono huu na ukasema amina moja kwa moja, sio mimi niponyaye. Ndio maana maandiko yanasema na ishara hizi zitafuatana na wao waaminio kwenye kitabu cha Marko 16. Na ishara hizi zitafuatana na wao waaminio kwa jina lake Yesu Kristo watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakila vitu vya kufisha havitawadhuru, wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Hivyo mkono huu leo uwe ni mkono wa Bwana Yesu kwako. Tunapoachilia mkono huu ukapate afya kwa ulio na ugonjwa wa ukimwi, haijalishi uko katika viwango gani vya magonjwa hayo nyemelezi, haijalishi ulikuwa unaua ukimwi kwa miaka 10, 30, 60 unaishi nayo. Tunachojua neno moja tu ya kwamba ni majira yako, ni wakati ambao uliokusudiwa na Bwana utangaziwe habari hii njema, na utakapoamini imekwisha kuwa ya kwako na uponyaji umeshaingia ndani yako. Hivyo ninavyoendelea kueleza, tunaona kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Leo wameshaibuka watu ambao wanasema nimeonyeshwa namna ya kuponya ukimwi. Yote ni kujikuta wanawataka kuwafanya watu kile ambacho nimetuma katika mtandao wa kijamii kwa habari njema, watu wajikute hawaamini kile ambacho Mungu anasema kupitia mtumishi wake, kwa kutarajia ama kwa kuamini. Kwa nini leo nakwambia Mungu ataponya kwa kupitia kinywa? Ukiangalia katika stori ya Eliya Mtishbi, mwenyeji wa Gileadi, nabii yule, Mungu alimwambia nenda ukamwambia Ahabu. Hakutumia vifaa fulani katika kwenda kumpa mifano au mpaka aamini. Aliongea tu kwa maneno ya kinywa chake, lakini ni Mungu ndani yake. Akasema nenda ukamwambia Ahabu haitanyesha mvua takribani miaka 3 mpaka kwa neno langu. Hapa tunaona alitumia kinywa kusema na ikawa. Na mwisho baadaye tena akasema, akaomba kwa kupitia maneno ya kinywa ambayo Mungu aliyatia ndani yake. Pale ndipo tena mvua ikanyesha kwa kinywa chake. Kwa Mungu anatenda vitu kwa kupitia kinywa chake. Mungu anaponya watu kupitia maneno anayoyanena katika kinywa chake. Mungu anawafungua watu kupitia maneno anayoyanena katika kinywa chake. Ndio maana ukiangalia katika uumbaji wake hakutumia kifaa chochote ama nyenzo yoyote katika uumbaji. Kama vile leo watu wanatumia maji ya kikombe. Kuna vikombe vya babu viliibuka Tanzania. Leo kuna mwingine ameibuka Tanzania. Anaweza akawa anatumia dawa, lakini tunaona Mungu yeye anatumia maneno, anatumia neno kutokea kwenye kinywa chake. Ndio maana hata uumbaji wake hakutumia nyenzo yoyote, hakutumia kifaa chochote. Utaona tu kwenye kitabu cha Mwanzo. Utaona tu kwenye kitabu cha Mwanzo. Katika kitabu cha Mwanzo 1 ule mstari wa 3, Mungu akasema iwe nuru, ikawa. Ikawa nuru. Kwa Mungu leo anaweza akainua kinywa, akaingia ndani ya kinywa cha mtumishi wake ampendaye, ambaye moyo wake umependezwa naye, akanena na wewe kwamba iwe nuru. Kwa maana unapokuwa katika ugonjwa wa ukimwi kwa muda mrefu, ile ni giza. Kwa leo natamka kama mtumishi wa Bwana kwamba iwe nuru kwako uliye na giza la magonjwa, iwe ya ukimwi, iwe kisukari, iwe presha, iwe ugonjwa wote ule, ikapate kuwa nuru kwako. Na ukisoma vizuri utaona kwamba aliposema iwe nuru ikawa. Akasema iwe bahari, akasema. Na leo ametaka tena niseme, ili mwenye ukimwi apone, ili mwenye ukimwi aamini. Maana imani huja kwa kusikia, na imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa leo wengi watatumia zana, watatumia mitishamba, watatumia hichi na hichi, ili watu wengi waamini kwa vile ambavyo viko katika uso wa nyama. Lakini Mungu anasema aheri mtu yule anayeamini pasipo kuona. Kuna heri katika mtu yule anayeamini pasipo kuona. Na si kwamba mwanadamu haishi katika imani. Hata unapoenda kwa ule mama ambaye anauza ana mgahawa, haujui chakula alichokitengeneza kwamba mikono yake aliiosha, haujui kwamba ni mchawi yule anayetengeneza fruits, anatengeneza matunda, anaweka kwenye vifuko, anaweka kwenye vikontena, anakuuzia barabarani, anakuuzia supermarket. Moja kwa moja unapoenda kununua na kula, ina maana umeamini mpaka aliyetengeneza. Sasa kama unamwamini mwanadamu ambaye hujui hata ametengeneza kwa njia ipi, unashindwaje kumwamini Mungu kupitia watumishi wake? Kama unamwamini daktari aliyekupa maelekezo juu ya ARV kwamba itaweza kwenda kushambulia nguvu ya magonjwa yale yanayoshambulia seli, na ukaweza kumwamini daktari aliyeumbwa na Mungu, kwa nini usimwamini mtumishi wa Mungu ambaye Mungu hutenda kazi ndani yake? Hatukatai kwamba Mungu hatendi kazi ndani ya madaktari, lakini wakati mwingine inategemea huyo daktari ana mahusiano gani na Mungu ili Mungu atende kazi au ampe akili ya kujua mtu huyu mfanyie operation namna hii.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu wamepewa dhamana, wamepewa nafasi kubwa ambao hata daktari anaweza akafikia hatua akasema ugonjwa huu sio wa kupona. Tena anasema ni Mungu tu aingilie kati. Mwisho ya daktari mwingine atashauri kwamba nenda kwa watumishi wa Mungu, akiwa anajua kwamba kwa watumishi wa Mungu yupo Mungu ndani yao ambaye ni msemaji wa mwisho, ambaye akisema hata kama daktari ameshindwa, kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, mahali ulipofeli, mahali ambapo umejikuta mpaka leo hauna uzima, pamoja na ukimwi na pamoja na ujumbe wa kwanza nilioutoa, ni kutokuamini kwako. Ni mpaka usikie kuna vidonge fulani vimetokeza, ni mpaka ujikute unasikia kuna kikombe mtu ametengeneza mitishamba, madawa ya mitishamba, basi ndio uamini. Udanganywe kwa vitu vile upoteze fedha yako, ndio unachoamini. Lakini wakati tunapotoa neno hili, Mungu anasema nimewapa bure. Kwa hata hapo yupo aliyepona wala hajaweza kurudisha kusema kwamba ngoja nikashukuru. Kwa sababu gani? Mungu hayuko kwa ajili tu ya kusema ngoja kwamba nitende alafu nitalipwa fadhila. Hata ninapozungumza hapa, mimi natenda tu, najua fadhila inatoka kwa Mungu. Najua kwamba thawabu yangu itatoka kwa Mungu. Naamini kwamba shukrani, ndio maana hata Waswahili wanasema tenda wema nenda zako, usingoje shukrani. Shukrani inatoka kwa Mungu, kwa sababu tumewekwa kwa ajili ya kutenda. Sio tunapotenda basi ndio tutegemee kwamba utalipa fadhila. Lakini ni Mungu anataka akusaidie utoke kwenye kuishi kwa matumaini, uishi katika kumwamini na ujue kwamba yote yanawezekana. Ndio maana hata waimbaji wa nyimbo za Injili wanajaribu kuimba sana, hakuna jambo la kumshinda Mungu. Lakini tunaona kwamba watu wanaimba mdomoni, lakini yakitokea matukio makubwa kama magonjwa ya ukimwi, yakitokea matukio makubwa kama mtu kansa, anasahau yule ya Mungu anayemnena kinywani kwamba yote yanawezekana. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Tena tunajikuta sema hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, wewe ni Mungu wetu. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu hakuna asiloliweza. Kwenye maisha yetu hakuna ambalo Mungu asiloliweza. Lakini tuko rahisi kunena mdomoni, lakini yakitukia hatujisimamii katika yale tuliyoyanena. Tunatakiwa tusimamie yale, tuseme kwamba Mungu, hata ugonjwa hakuna usiloliweza. Maishani mwangu hakuna usiloliweza. Kwenye ndoa yangu Mungu hakuna usiloliweza. Kwenye ugonjwa huu wa ukimwi Mungu hakuna usiloliweza. Na ikitokea sasa ujumbe kama ninaoutoa, unasema hakika Mungu unanena nami kwamba hakuna usiloliweza. Kwa hapa tunaona baadhi yao wameamini na wapo waliopinga. Baadhi yao nilipotoa ujumbe wa kwanza, utarudi kwenye mtandao wa kijamii katika hii channel yangu ya Yerusalemu TV YouTube, utakutana na somo la kwanza nimeshatoa miaka imepita miezi kadhaa, nikisema habari njema kwa wenye ukimwi duniani. Na leo Bwana akanirudisha tena akaniambia ujumbe kwa wenye ukimwi duniani, pale wanapoamini ARV kuliko kumwamini Mungu, wameifanya kuwa ni kinga yao, na wameifanya kama Kinga, na hiyo huku akimaanisha kwamba ndio Mungu wao ama sanamu yao. Kwa wako baadhi yao wataendelea kupinga. Ninataka niwape majibu ninyi mnaoendelea kupinga. Yamkini wengine hamna hilo tatizo. Kwa mnataka kuwaleta wale ambao wana hiyo shida, watakapoona komenti zenu basi wajikute nao unawavunja moyo, unawatoa kwenye imani. Maana ukisoma kwenye maandiko matakatifu, yuko mtumishi mmoja alipokuwa amemwamini Barnaba na Sauli, amemwamini kabisa liwali Sergio, akataka kusikia habari ya Mungu kupitia watumishi wale, lakini kuna msaidizi wake. Kama wewe unanisikiliza, yupo mtu pembeni yako ambaye hata ukipata ujumbe huu atakwambia wanatafuta kiki tu, anachukua imani yako. Tena tunaona kwamba yuko ambaye rafiki yake alikuwa anaitwa Elima mchawi, akamtia moyo wa kutokuamini wale watumishi wa Mungu. Kwa kuna mtu leo anaweza akakutia moyo usiamini ujumbe huu, usiamini kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Yupo pembeni yako, ni jirani yako, ni rafiki yako. Wakati mwingine anaweza hata akawa mume ambaye unaishi naye, ama mke unaishi naye, ama mtumishi wa Mungu ambaye unamwamini, lakini akawa kweli anasema yote yanawezekana, lakini ukipata ujumbe huu ukamfikishia, anaweza akakwambia haiwezekani, sijui anamwakilisha Mungu yupi. Kwa anaweza akajitokeza wengi sana wakasema wapingaji, wanaitwa wapinga Kristo. Kwa baadhi ya watu wengi, baadhi wachache wataamini, wengi ni wapinga Kristo. Na leo Mungu tena amesema nami kupitia Roho Mtakatifu kwa ujumbe huu wa uthibitisho wa kimaandiko katika kitabu hichi cha Yohana. Kisoma kitabu hichi cha Yohana 3:36. Yohana 3:36 inasema hivi: amwaminie mwana yuna uzima. Kwamba kama unamwamini mwana wa Mungu na unawaamini watumishi wa Mungu, ama unaamini ujumbe huu ama maneno haya ambayo ninatimiliza kwa uthibitisho wa kimaandiko, basi una uzima. Uzima huu ni kwa kupitia kile unachoamini. Ndio maana sema amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Kwa yule anayeamini ujumbe huu tayari una uzima. Ukimwi hauna sehemu tena kwenye maisha yako. Ukimwi hauna sehemu tena kwenye maisha ya watoto wako, ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako. Hauko tena katika sehemu yake. Kikubwa amwaminie mwana. Kikubwa aaminie watumishi wake. Ndio maana maandiko yanasema wazi wazi, muaminini Mungu mtathibitika, waaminini manabii wake mtafanikiwa. Kwa hapa Mungu anacheza sana wanadamu. Maisha ya wokovu, maisha ya kila siku tunaishi kwa imani. Hata wewe uliyeajiriwa hauwezi jua kwamba mwajiri wako anaweza akakugeuka. Unaenda ofisini, unaamini mwisho wa mwezi utapokea fedha yako. Hiyo ni imani. Unaamini anayekuendesha kwenye daladala, unaamini anayekuendesha kwenye mwendo kasi, unamwamini anayekuendesha kwenye hiyo gari ya matatu kwamba atakufikisha. Haujamwamini hauwezi kufika. Haujamwamini huwezi kupanda hilo gari na huwezi kufika salama, maana utakuwa una wasiwasi. Na maandiko yanasema waziwazi, mwenye haki wangu akiishi kwa kusitasita, kama we ni mwenye haki, manake mwenye haki wangu ataishi kwa moyo wangu, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na akiwa na moyo wa kusitasita sina furaha naye. Kwa tunaishi kwa imani, tunakula vyakula tulivyotengenezewa na mama ntilie kwa imani, Tunavaa hata mavazi tusiyojua aliyeyashona, aliyoyatengeneza. Tunayavaa, hatujui yamenenewa nini. Maana hata mavazi pia yamebeba roho. Ndio maana Elia Mtishbi alipokuwa na Elisha, alipomwambia kwamba utakapoondoka uachie sehemu ya roho yako, alimwachia vazi. Maanake vazi lilikuwa limebeba roho ya Elia, ya utumishi aliyokuwa nao. Kwa hiyo leo hata mavazi tunaovaa, mpaka mwingine anamwazima mwenzake vazi, hajui kwamba vazi ili alovaa huyu ana roho gani? Ana roho mchafu, ana roho wa uzinzi, ana roho wa asherati. Anaamini anavaa. Waliotengeneza hizi nguo tunaamini tunavaa, lakini hatujui huyu aliyetengeneza ana roho gani. Tunaenda kwa imani. Sasa ni kipi ambacho kinakufanya uamini ARV mpaka usimwamini muumba wako? Na huku anasema mwenye haki wangu ataishi. Kwamba kumbe kama una haki ya kuishi, kinachokupelekea uishi ni imani. Mwenye haki wangu ataishi, kwamba kama unatimiza haki, kama uonei yatima, kama uonei ajane, wewe ni mwenye haki. Kama unatimiza haki yote kwenda katika nyumba ya ibada siku ambayo Bwana, wewe unatimiza haki. Kama unamwabudu Mungu peke yake na unamwamini Mungu, sio ARV tu, hauamini sanamu, wewe ni mwenye haki, utaishi. Kwa kama kuna mgonjwa ambaye ana ugonjwa wa ARV, ana ugonjwa wa ukimwi na anaamini ARV, samahani. Kama kuna mgonjwa wa ukimwi anayeamini kwamba Mungu yupo, basi mwenye haki wake Mungu utaishi. Na ni maombi yangu uishi wewe ambaye unaamini. Maana mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Akiwa na moyo wa kusitasita, hata ili neno una sitasita, Mungu hana furaha na wewe na hautaishi. Lakini ukiamini utaishi. Na neno la Mungu pia linasema mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Mathayo 4:4. Mathayo 4:4 inasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Leo kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu, Mungu anashuka mwenyewe anene, ama Mungu anasema na ninyi kupitia kinywa cha watumishi wake. Ndio maana anasema hamtaishi kwa mkate, hamtaishi kwa ARV, bali kwa kila neno. Na leo tunatoa tena neno. Na nishatoa ujumbe uliobeba kichwa kinachosema habari njema. Na pale palikuwa nimetoa na uthibitisho wa kimaandiko. Yale maandiko ndio neno la Mungu. Mtu ataishi kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Tutamuona Petro alipokuwa usiku kucha mchana kutwa anatafuta namna gani apate samaki baharini. Alifikia wakati hajapata. Lakini kwa kuwa yupo ambaye ni msemaji hata wa bahari, yupo ambaye alivifanya vitu vyote kwa mikono yake vikawepo. Alipomwendea akamwambia Petro, chukua nyavu zako, tosa kilindini, ukavue samaki. Akajikuta anaanza kutoa sababu. Bwana mkubwa, tazama usiku kucha mchana kutwa sijapata chochote, ila kwa neno lako nitatupa nyavu. Basi na wewe sema, kwa neno la Mungu nilolipata leo, naamini nimepona kwa jina la Yesu. Kwa neno ambalo leo mtumishi wa Mungu amelitoa la Mungu, umepona. Na huu ni utabiri kwako na ni unabii kwako. Ukisema kwa kinywa chako imekuwa ya kwako. Kwa maana Petro akasema kwa neno lako. Ina maana akachukua lile neno ambalo Mungu amemtamkia na yeye akaanza kulikiri. Anza kukiri, nimepona. Nimepona, namwamini Mungu, mwenye haki wangu ataishi. Amini kwamba mimi nina haki ya kuishi na ninaishi kwa imani. Sio ninaishi kwa ARV. Sio ninaishi kwa kuamini ARV.
Sio kwamba ninaishi, bali unapojikuta umeiona kama ARV ndio kinga yako, ina maana umemwacha Mungu. Umemweka Mungu pembeni. Umeweka neno la Mungu pembeni, unaziendelea dawa. Na dawa hizo unazomeza kila siku ni utumwa. Ndipo Mungu alipoona wana wa Israeli wamekaa utumwani, akasema hapana. Yupo na wapo na waliokaa utumwani kwenye ukimwi miaka mingi, na kutuma nenda kaseme nao, kama alivyosema na Musa, nenda kaseme na Farao. Na leo ninakusemesha wewe ambaye leo umekata tamaa, umefika mwisho, unaona kwamba haiwezekani kwa Mungu. Lakini wanasema yasiyowezekana kwa mwanadamu, hata kwa daktari wako, kwa Mungu yanawezekana. Unamwamini daktari, lakini uamini watumishi wa Mungu ambao Mungu aliye tabibu wa kweli anaishi ndani yao. Anasema na wewe hata leo. Anazungumza na wewe hata leo. Kwa hiyo bado Mungu kwa kuwa anapenda wanadamu wake, huwa hachoki kusema nao. Usishangae kwa nini leo tena amenituma. Hachoki. Hachoki kuzungumza na nyie mpaka pale mtakapoamini. Lakini wale ambao wasioamini wamekwisha hukumiwa. Unapoamini unakuwa na uzima wa milele. Usipoamini tayari umekwisha hukumiwa. Hata wewe uliye na ugonjwa wa ukimwi umeshahukumiwa kwamba kwa nini haukuamini kwamba mtu hataishi kwa ARV, bali ataishi kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Kwa hiyo Petro akapata samaki wengi sana kwa neno, na wewe upate uzima kwa neno hili tulilolitoa siku ya leo kwa jina la Yesu. Na maana hapa anatuambia mtu ataishi kwa mkate, mtu ataishi kwa ARV, ataishi kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Ndio maana nimekuambia katika uumbaji wa Mungu hakutumia nyenzo yote. Hata leo watu wanavyotaka kuponya ukimwi, utaona wanakimbilia kwenye mitishamba. Lakini tunaona Mungu anasema, nataka waishi, nataka wapone, nataka wafunguliwe kwa kuniamini, kwa kuamini pasipo kuona, kwa kuamini pasipo kutumia dawa, kwa kuamini pasipo kumeza dawa. Maana kumeza dawa kila siku ni utumwa. Hata kuja kumeza hayo madawa wanaotengeneza wapo wanaosema tumegundua dawa ya ukimwi, iwe ni vidonge. Hata akija akatokea umekuja ukavinunua, ni utumwa. Kumeza dawa kila siku ni utumwa. Unakuta mwili wako tayari umeshaathiriwa na dawa. Unameza ARV kila siku, unakuta hadi mwili wako umeathiriwa na dawa. Kwa Mungu anataka sio kila kitu ukitumie kama sehemu ya maisha yako kila siku, bali umfanye Yesu kuwa ndiyo kinga yako na ndiyo uzima wako kila siku kwa neno lake. Kwa maana chanzo cha imani huja kwa kusikia. Na nimetoa uthibitisho katika kitabu cha Waebrania. Na tunaona tena kwenye hii Waebrania 10 mstari wa 17 unasemaje? Waebrania 10 mstari ule wa 17 unasema hivi. Waebrania 10, samahani, sio Waebrania, Warumi. Tafadhali, ni Warumi. Warumi 10 mstari wa 17 unasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa chanzo cha kusikia kwamba hata ARV itakusaidia kwa muda mfupi, kwa muda mchache, ulisikia tu. Sasa kama ulisikia hicho ukakiamini, leo kwa nini usisikie neno la Mungu na ukaamini na ukapona, na ukaamini na ukawa mzima? Kwa hiyo kama chanzo cha imani kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia tu. Kwa chanzo cha kuajiriwa na ukamwamini ule bosi, ulisikia kwamba analipa mshahara, na unaweza ukafika na asikulipe, lakini ulishamwamini. Na ikitokea kwamba Haujapokea huo uponyaji ama uzima, au hujapokea mshahara wako. Ndio mwanzo wa kujikuta unasema sijamwamini. Sasa je, wakati huu tunapozungumza maneno haya, kinachomata zaidi kwenye maisha yako ni kile unachoamini. Kitakachokupa uzima na ukaingia ndani ya uzima ni kuamini kwako. Kwa maana hata wana wa Israeli walipokuwa na Musa, wangekuwa hawajaamini kwamba Musa ametumwa ili awavushe, awatoe kwenye utumwa, ili wavushe waende kwenye nchi ya amani, ya afya, ya uzima, ya utele, kule ambako hakuna maombolezo wala vilio wala kansa wala ukimwi. Wasingemwamini, wasingeingia. Kwa hiyo leo wengi wanajikuta hawaamini, hawaingii kwenye uzima wao kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa hiyo tunaona Joshua na Caleb wakati wa Musa alipopewa kazi na Mungu kwa ajili ya kuwatoa wana wa Israeli utumwani, wengi waliishia njiani. Wengi waliishia njiani, hawakuamini. Na wakati huo kitu ambacho Mungu alichokitumia ambacho wengi wanaweza kukidharau cha kuwavusha ilikuwa fimbo tu. Na leo Mungu anachokitumia ili kikuponye ni imani tu. Ukiamini tu kidogo kwamba nimepona, imeshakuwa. Kwa hiyo na Musa aliambiwa tu fimbo ulionayo. Maana yake ni Mungu hayuko kwenye mambo makubwa. Mungu hatendi maajabu kwenye vitu vikubwa. Mungu hatendi maajabu kwenye kupitia maji yako unaokunywa, au tu mafuta unaotumia, au mitishamba ya dawa uliodanganywa kwamba ndio dawa ya ukimwi. Mungu anatumia kitu ambacho hata mwanadamu ukimwambia na kidharau. Hata ninapofundisha hapa wenye waliosoma wenye degree na PhD wakikutana na ujumbe huu watadharau. Watasema labda ingetokea dawa fulani imegundulika ndio tunaweza tukaamini kwamba Mungu amempata mgunduzi. Kumbe ugunduzi uko tu katika mtumishi ambaye anakupa neno alafu uliamini. Ndio maana Mungu alitenda wana wa Israeli walipoona bahari ya Shamu mbele, alafu kushoto na kulia mlima Sinai, alafu nyuma yao jeshi la Farao wanakuja kwa kasi kuwavamia, wakajikuta wamekata tamaa, wanajisemea ndio mwisho wetu. Mungu akamwambia Musa, tena sio kwa kinywa tena, akamwambia Musa, una nini mkononi mwako? Akasema ninayo fimbo. Na leo Mungu ananiambia nini mwanangu unacho uwape? Namwambia Mungu, nina nini zaidi ya neno lako? Wengine wana maji, wengine wana vitambaa, wana mitishamba, lakini mimi nina neno la Mungu. Kwa maana mtu hataishi kwa mkate, bali ataishi kwa kila neno litokao kinywani mwa Bwana. Kwa hiyo wewe ukaishi kupitia kinywa, ukaishi kutokana na neno la Mungu lililotoka kupitia kinywa cha mtumishi wake leo. Wewe ulio na ukimwi ukaishi, ukawe na uzima, ukawe na afya kupitia kinywa, kupitia maneno ya Mungu aliyotoka katika kinywa cha mtumishi wake. Nahitimisha somo hili kwa kusema sawasawa na neno la Mungu lisemavyo kwenye Marko 16:17. Ishara hizi nilizo kwa kupitia neno hili nililotoa, ishara za kwamba umepona, ishara za kwamba umefunguliwa, ishara za kwamba umetoka utumwani ni pale utakapoamua kuacha ARV na kusema mimi naishi kwa neno la Mungu, mimi naishi kulingana na ujumbe niliopewa, na ishara hizi zitafuatana na waaminio. Kwa jina lake Yesu tutatoa pepo, kwa jina lake tunatoa ukimwi, kwa jina lake tunang'oa mapando ambayo Baba mbinguni hakuyapanda. Huo ukimwi sio Bwana alipanda, adui ndo alipanda. Kwa kama amepanda, anasema nimesikia kilio cha wana wangu, nami nikaona kwamba nikuambie we mtumishi wangu kwamba nenda uwapelekee neno hili la kama sehemu ya habari njema, utangaze habari ya kufunguliwa kwao, utangaze habari ya kufunguliwa kwao. Na Bwana amenitia mafuta ili nikuhubirie habari hii njema, ili vile vifungo vizito vya kansa, ukimwi, presha vilivyokuwa vimekufunga leo kwa nguvu ya jina la Yesu vikatiwe, vikakatika kwa jina la Yesu, kwa kutiwa mafuta. Ile nira ya magonjwa ukimwi ambayo yameshikamana na mwili wako, yameshikamana na seli zako, leo yakakatika kwa kutiwa mafuta haya ambayo ni Roho, ni maneno ya Mungu yatokao ndani ya kinywa cha mtumishi wake.
Ikakatike, ile shida ya magonjwa ikakatike, ule mnyororo wa familia mmejikuta wote mnakufa kwa ugonjwa huo wa ukimwi ukakatike kwa jina la Yesu, na mkapate kuingia katika uzima. Na hapo tunaona anasema na kwa imani wataweka mikono, na mimi kwa imani ninakuwekea mkono huu nikiamuru kwamba ni mkono wa Mungu wenye nguvu uliyebeba ishara, uliyebeba maajabu na miujiza. Kwa hiyo kwa kuwa utaamini, na ishara hizi za uponyaji zikaambatane na wewe na zikafuatane na wewe siku zote za maisha yako. Mungu akubariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Amen.